Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kuna ule msemo mmoja unasema kwamba wataalamu wa mambo wao wape picha tu alafu caption wataandika wao wenyewe. Yaani huna haja ya kuandikia mpaka caption, wape picha tu alafu caption utaona zinavyomiminika hapo. Kila mmoja ataandika caption kwa namna ambavyo anaona yeye ni sawa. Ndio kitu ambacho amekifanya Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha akiwa na mrembo mmoja, ni mrembo kweli kweli kama unavyomwona, alafu anaonekana ni raia wa kigeni huyu, anaonekana ni mzungu mzungu fulani hivi. Akaposti hiyo picha kupitia Instagram page yake, alafu hakuandika caption yoyote, akawachia wataalamu wa mambo waandike caption tofauti tofauti, na naona kweli wameandika caption tofauti tofauti. Unajua ukitaka kujua kama mpenzi wako ana wanaume wengine, basi jaribu tu kumposti kwenye ukurasa wako wa Instagram au Facebook au Twitter wapi, utaona comments ambazo zinamiminika pale. Utashangaa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hey, kumbe na wewe unamfahamu huyo, huyo si bwana wake fulani, alafu ni bwana wako kwa muda huo. Au kama ni mpenzi wako, ni mwanamke wako, utashangaa kuna wajuba wanakuja pale kwenye sehemu ya maoni na wanasema kwamba hey, huyo si demu wake fulani wakati umemposti mwanamke wako. So hapo ndo utajua dunia ina umbo la duara au ina umbo la yai. Ebane, so Ibraah amemposti huyu mwanamke, huenda ana testify na anaomba twende kwenye sehemu ya maoni, maana huko ndo wataalamu wa mambo wamekimbilia kuacha maoni yao. Kila mtu ameandika vile ambavyo yeye anaona ni sawa. Naona hapa meneja wake kwanza Mjerumani 255, huyu ni meneja wa Harmonize na kiongozi pia wa record label ya Konde Music Worldwide, alikuja na kumwambia kwamba nadhani unanijua mama yako, uje ujisaulishe nikukute Magomeni. Magomeni kuna nani? Kuna mwanamke wake mwingine au? Kwamba nadhani unanijua mama yako, unanionyesha ndio huyo huyo, sasa uje ujisaulishe nikukute Magomeni. So naye pia huenda amemtambulisha rasmi ndo mpenzi wake huyo. I don't know, amemtambulisha japo sio rasmi kwa mtindo huo ambao ameutumia kwa kuposti picha hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram bila kuandika caption yoyote. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu nione wao wana maoni gani kuhusiana na hili swala. Huenda tunaweza tukapata chochote kitu hapa. Tunaanza na huyu Whozu, alikuja na kusema kwamba ndo unamaanisha nini? Akaweka alama ya kuuliza na kucheka. Alafu Ibraah akaja na kusema kwamba sijui. Kwa hiyo ni kama alikuwa anatutega hivi. Alafu Young Skills, huyu ni msanii ana mkataba pia na Konde Music Worldwide, wanapromote ngoma zake kwa upande wa hapa East Africa. Alikuja na kucheka ha ha ha. Baada ya kuona tu hiyo picha akaja na kucheka. Anaitwa Mobeto to the top alikuja na kusema kwamba makubwa haya. Anaitwa Mjerumani ndo akaja kumwambia hivyo kwamba nadhani unanijua vizuri mama yako, unanionyesha ndio huyo huyo, sasa uje ujisaulishe nikukute Magomeni. Huenda Magomeni kuna mwingine tena. Maana nikijaribu kuona kuna comments kama ya Aliskela alikuja na kusema kwamba eti Magomeni, dogo Ibraah kazi unayo ndugu yangu. So huenda Magomeni kuna mwanamke wake mwingine hatujui. Anaitwa Mkandamizaji Masanja alikuja na kumwambia mdogo wangu Ibraah, kwani umeshaanza na wewe kuna niliu? Kwa hiyo Ibraah ni mtoto sana au? Anaitwa Bongo Trending Habari alikuja na kusema kwamba sio kweli, sio kweli nini ndugu yangu. Sam Chaupole, huyu ni mmoja kati ya watu wa pale Konde Gang, alikuja na kuweka emoji za mtu kama anakimbia, nadhani anahusika na ni head of digital department wa pale Konde Gang, kitu kama hicho kama sijakosea. Anaitwa Official Mtani akaja na kusema kwamba imekuwaje tena bro, akaweka emoji za kushangaa. Anaitwa TZ akaja na kusema kwamba kumekucha na kuweka emoji za kucheka. Anaitwa Alicia Saragoni alikuja na kuweka emoji ya kopa. Hey, alafu ndo huyu ni yeye. Jamani, kumbe huyu mdada anaitwa Alicia Saragoni. Jaribu kuangalia kupitia ukurasa wake wa Instagram, na pia ameshare hii picha ambayo Ibraah ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ibraah yeye amepost kwenye newsfeed, alafu huyu Alicia Saragoni ameipost kupitia Insta story yake. Ni yeye. Kumbe ndo yeye bana. Niliwaambia hapa kwenye sehemu ya maoni tutapata chochote kitu na kweli tumepata. Anaitwa Prohans alikuja na kusema kwamba du, mwanangu hii pisi na wewe unaijua dogo, karibu ukubwani bwana.
So jamaa anataka kusema kwamba huyo mwanamke na yeye anamjua. Anaitwa Rose Michael akasema kwamba enyi Konde Gang wazungu mbona wamewaloga Wagalatia 3, usicheze na Bible wewe. Anaitwa Ona Konde akasema kwamba mkurungwa na pisi ya kwa Biden. Huyu ni Muital, huyu Alicia Saragon, ukijaribu kuangalia even jina lake tu ni la Kiital, so ni Muitaliano. Huenda baada ya Harmonize kuja na Sara, Sara naye akawa na marafiki zake, si unajua tena. So ukiwa karibu na Harmonize unapata rafiki yake ambaye ni Muitalia. Nadhani Chopa pia ambaye ni manager wa Harmonize na moja kati ya viongozi wa pale Konde Gang ana Muitalia. Kwa hiyo ukiona rafiki yako ana mwanamke wa kizungu usimuonee wivu, anaweza kukuletea rafiki yake na rafiki yake huyo mwanamke wa rafiki yako ambaye ni mzuri zaidi more than huyo mwanamke wa rafiki yako. So kausha, kaa kwa kutulia. Alafu sio kila mwanamke ambaye anakufuata basi umtongoze. Wengine wafanye kuwa marafiki, wana marafiki zao ambao ni wazuri zaidi yao. So unaweza kuwa na mwanamke ambaye ni mzuri zaidi ya huyo rafiki ambaye anakuja na wewe ukataka kumtongoza. Usiwe mtu wa kutongoza kila mtu. Anaitwa Papiki Classic akaja na kusema kwamba ushaanza mapenzi dogo. Anaitwa Twaha Traveler akaja na kusema basi umeanza na wewe du. Anaitwa Almo akaja na kusema kwamba here we go brother. Anaitwa nani huyu? Miles TZ akaja na kusema kwamba chinga kavuta mzungu pia du. Jamani, naona hapa comments nyingi watu wanasema kumekucha na makucha yake, kumepambazuka. Chinga pia kamnasa mzungu. Konde Gang naona wengi wanapenda wazungu. Baada ya Harmonize kutoka au kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Sara, naona Chopa kanasa mzungu, Ibraah pia kanasa mzungu. Kama ni kweli atakuwa kwenye mahusiano na huyu mdada, so naye pia atakuwa kamnasa mzungu. Naona wote wamenasa wazungu. Hao wote nahisi bila shaka ni marafiki zake na Sara. Sara amewaachia marafiki zake hawa jamaa, alafu yeye kaachika kwa Harmonize. Hiyo kitaalamu mnahitaji kila timu itafunga au mnahitaji hitaji? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Unaionaje kama itakuwa kweli ni kapo baina ya Ibraah pamoja na huyu mdada raia wa Kiitalia? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya maoni, I mean comment. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.